Wa The Dark kijamii zaidi, kibabe zaidi. Leo niko Jangwani Series, nimekutana na kijana kama unakumbuka kuna ule wimbo ulikuwa unasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, na nimekutana na vijana ama kijana Stanley Kabobo mwenye nguvu zake, amewakalisha wazungu wawili Njemba kunyanyua tairi, lakini akanyanyua akiwa peke yake. Stanley Kabobo ni kijana ambaye tumemuona mara kadhaa mtandaoni akiendesha tairi kwa kutumia miguu yake, lakini pia nguvu zako nyingi ziko miguuni, mikononi kwa ujumla. Watu wakataka kujua Stanley ni kijana namna gani, maisha yake yakoje, na kwa nini ameamua kutengeneza kama fursa hii kwake kumuingizia kipato. Stanley, mambo ni aje?
Sawa sawa.
Tumeona unatumia tairi kubwa sana na limekuwa gumzo labda kutokana na namna tunavyotumia kuliendesha kwa miguu, lakini ukiwa umembeba mtu, tena mtu mzito mwenye kilo zaidi ya 90. Nikasema tukutafute tuzungumzie mawe matatu kuhusiana na huu hodari, nguvu yako, namna unavyoweza kuitumia, na tumeona watu wanakupenda na nini, huenda ukatengeneza biashara huko. Labda ni nani na ulianza lini hii kazi?
Nimeanza mwaka mmoja umeisha sasa. Toka nimeanza. Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukaanza kutumia ili tairi kama kutembea kwa ajili ya kutoa burudani kwa watu?
Hii tairi kuna sehemu nilipita nikaona kuna gym ipo mbele hapo, nilipita nikaona imewekwa. Kazi yao ikilala chini walikuwa wanarukia juu kufanya mazoezi, labda kupunguza kitambi nini wanarukia. Nikawa nimekaa pale. Pia kuna lingine. Pia kuna lingine ambalo dogo dogo anafanyia watu mazoezi, nikauliza mbona mfanyie lile? Akadharau, nikamwambia naweza nikaleta hapa. Tukaelewana kiasi cha fedha. Akaniongezea nichomwambia, nikaniongezea.
Mlikubaliana shilingi ngapi?
Mimi nilimwambia 5,000, yeye akasema nitakupa 10,000 kalilete hapa.
Hawa ni watu wa gym hao.
Kaliinue, sio kalilete, kaliinue tusililete. Sababu jua kuinua tu nitashindwa. Nikaenda kweli nikaangalia, sio mtu wa mazoezi.
Na wewe sio mtu wa mazoezi kabisa.
Nikahangaika in short day one, nilihangaika kifupi siku ya kwanza, nikainua. Mwanzo wakati nainua, watu wa pembeni wakaanza kusema bangi, pombe, wanipa nguvu hayo kwamba sijawahi kunywa pombe wala kutumia kilevi cha aina yoyote. Nikahangaika kweli, nikainua, nilipofikia usafani juu juu, wakaanza kunipa moyo, linainuka, linainuka, nikainua. Nilipomaliza akaniambia hajawahi kuinua mtu yoyote hapa. Hainui watu wengi in short, kwamba hajawahi kuinua kuonekana mtu akiinua. Nikapenda kama hamna mtu ambaye kuinua, nikasema basi nitakuwa nafanya hivi, sababu napenda kufanya vitu ambavyo hawafanyi watu wengi. Yeah.
Okay. Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi baharia, nina ofisi huko beach ya kukodisha vifaa vya baharini kama nguo, kuuza vinywaji.
So far sasa baada ya kujua kuendesha hili tairi kwa miguu, watu wakawa wanasema yani nini kilikufanya sasa ukaanza kulipanda juu na kuliendesha kwa miguu?
Badala ya kuinua nikawa nifanyia mazoezi naisukuma. Siku nikasema ngoja nijaribu kupanda hapa juu. Nikapanda, nikarukia, nikapanda, nikaweza, nikaanza kutembeza mchanga kama hapa. Nikaweza. Baada ya hapo nikatafuta kamba, nikaruka. Siku nyingine tena nikatafuta mtu wa kumbeba, nikajaribisha kumbeba, nikambeba. Nikawa napenda kwa sababu kila nikipita sehemu watu kina kivutio, so na pia nikawa napenda kwa sababu hawafanyi watu wengi. Nikawa nafanya kwa sababu napenda.
Watu walitegemea anaweza kufanya kitu hiki kama hichi ni watu ambao wananyanyua vitu vizito. Tairi hili linadaiwa kuwa na uzito wa zaidi ya kilo 450. Ni kweli? Na wewe ufanye mazoezi, umewezaje kubeba?
Naweza kusema Mungu tu mwenyewe, kwa sababu sasa nimeweza, sina sababu ya msingi. Sababu ya msingi labda dharau, lakini in short sio dharau, issue ni Mungu tu mwenyewe aliwezesha nikainua hadi leo nipo nalo.
Okay. Tumeona pale wazungu wawili ndio wameweza kujitahidi, tena njemba za hatari ndio zimeweza kujitahidi kunyanyua hili tairi, lakini wewe peke yako umenyanyua pia peke yako. Kuna mtu mwingine yoyote mazingira haya amewahi kunyanyua hili peke yake?
Sijawahi kuona. Sijawahi kuona mtu ameinua. Ndio.
Okay.
Sijawahi kuona.
Kabisa.
Yeah.
So wewe ni mtu wa namna gani, ratiba yako asubuhi mpaka jioni, ulaji wako na nini mpaka jioni, labda nguvu zinatokana huko?
Nguvu nikisema natokana na kula nitakuwa mwongo, kwa sababu siku ya kwanza nilikula nini, mbona niliinua? Nilikuwa na kula kawaida, lakini baada ya kuanza kuinua nikaanza kula sana, kwa sababu tayari nafanya kazi ngumu, ndio nikaendelea. Kwa sababu kwa sasa nakula sana kwa sababu tayari nafanya kitendo cha kufanya niwe na yaani chakula kinaisha tumboni, ndio maana sasa hizi nakula sana in short. Nakula sana sasa.
Chai yako ikoje?
Chai yangu napenda supu asubuhi. Supu chapati 5 kwa sababu sina uwezo, lakini sometimes nikiwa na hela hata 8. Yeah.
Pata 8 fresh.
Lakini ugali huwa napiga ugali asubuhi kwa sababu chapati gharama, supu nini, piga ugali.
Na kwa unapiga ugali asubuhi.
Napiga ugali.
Kilo moja nilisikia hii mzee baba.
Kilo moja naweza nikamaliza, lakini kwa mazingira kilo unga 2000 sasa haifai. Kwa hiyo unapunguza tu kiasi na bajeti pia nakula, kwa nakula kula mara kwa mara kwa sababu uwezo wa kula kwa mara moja unakuwa mdogo.
So nguvu zako hazitokani na kula, ni nguvu za asili ambazo ulikuwa nazo. Kwa sababu tumeona yule jamaa alikuwa anambeba alikuwa na uzito gani?
Yule zaidi ya 90 yule, mzito sana. Zaidi ya 90.
Okay.
Tunamuona mtu mwenyewe kipande cha mtu.
Yeah. So sasa hivi umekuwa kivutio kwa watu, vijana wengi wakiwa nguvu zao wanazitumia vibaya kwenye kukaba, kwenye kunini, lakini wewe umekuwa tofauti, umefikiria tofauti na tayari umeona kwa watu wanapenda kama wanaona kitu cha ajabu. Hii unawaambiaje vijana kama hao?
Mimi naambia vijana kwamba wakikaa watafute kitu cha kubuni, yani kitu chochote kizuri ambacho au kufanya kazi, kazi zipo nyingi, kuna kujiajiri ndio vizuri zaidi. Kwa sababu kusema ajira, ajira kuajiriwa hapana. Unajiajiri unatafuta ajira ya kufanya, unafanya. Yeah.
Okay. Na wale wazungu pale walishindwa, wawili waliweza, lakini mmoja hawezi. Mmoja hajawahi kutokea kabisa kuweza kwenye ile tairi hata kama na mwili kiasi gani.
Mimi kwa macho yangu sijawahi kuona. Oya wengi tu wanajaribisha tikisa, lakini kuinua lisimame hapo shughuli. Naweza kukuinulia taweka kuwekea usahau nikamwambia malizia. Kuhusu malizie. Tajaribu kuinua nitakuwekea usahau nikamwambia malizia. Hutaweza kumalizia hivyo, kwa hiyo sijawahi kuona.
Okay. So sasa hivi unapatikana wapi, na kama mtu yote anataka huduma yako kwa ajili ya maonyesho na nini, kwa sababu si umejipatia fursa sasa hivi?
Kuna mtu ambaye inapatikana Mbezi Beach Jangwani huku, lakini kuna mtu atatoa information ambaye anashirikiana naye kazi, ambayo anasaidia kama sasa manager, anasaidia kuchukua clip kutoka mtandao, unaweza clip zile, kuna mtu anachukua, kwa hiyo atatoa mawasiliano na wapi tunapatikana YouTube, WhatsApp, namba za simu atatoa.
Okay.
Yeah.
So mpaka sasa hivi kuna mazingira yote ya kibiashara yameshaanza kuja watu wote kupiga simu na nini?
Mazingira ya biashara bado, lakini mazingira ya kibiashara ndogo ndogo, labda mtu apende atoe hela hivyo, akiwa anafanya anapenda atoe hela kwa moyo wake.
So umeshaanza kujiingizia kipato au bado?
Kipato kidogo cha kawaida, kipato kikubwa bado cha kawaida, mtu akipenda anafurahi hivyo.
Mimi ni meneja wa Stanley Kabobo. Ndio.
Umeneja umekuja muda gani? Labda baada ya kuona kijana tayari ana fursa kuona uitengeneze kwa mazingira ya baadaye ije kuwa biashara, ama ni kwa nini umeamua kuwa manager wa Stanley?
Ni swali zuri. Nimeamua kuwa meneja wa Stanley kwa sababu nipo naye toka mwanzo na niligundua kipaji chake. Kuna kipindi kulikuwa kuna gogo kubwa sana ambao watu walikuwa wanapata shida kulikata, lakini yeye alikata kwa shoka kwa muda mfupi. Na baada ya kulikata alionyesha uwezo mkubwa, watu wananyanyua watano sita, yeye akanyanyua peke yake na akabeba peke yake. Kwa hiyo baada ya pale nikaona kipaji chake na tairi lilikuwepo, ndo akaanza kujaribu tairi na akalimudu. Ndio.
Sio mtu wa vyuma wala nini wala nini. Nadhani hizi nguvu za ajabu zimetoka wapi?
Stanley Kabobo sio mtu wa vyuma, hapendi mazoezi ya gym kama ataenda kunyanyua chuma, hapana. Hizi ni nguvu ambayo Mungu tu kampa yeye mwenyewe. Kwa sababu binafsi hata katika historia yake kipindi yuko utoto ananiambia kwamba alikuwa na ile michezo ambayo labda watu wanacheza mpira, watu wako wengi, lakini yeye peke yake upande mmoja hivi na vile, lakini amekuja kugundua kipaji chake ukubwani sasa kwamba kumbe kweli Mungu kanipa kipaji. Kwa hiyo na mimi ndio maana nimeamua kuwa meneja yake. Tunaomba Mungu atusaidie kama meneja anavyotusaidia tuweze kufika mbali.
Biashara. Sasa mnapatikanaje?
YouTube tunapatikana Mipango Production, lakini pia Instagram tunapatikana MC_Mipango. Lakini pia kuna namba za simu 0714 526700.
Amezungumzia hizi nguvu zilianza toka utotoni. Labda nataka tu niambie ni za kishirikina ama nini ndugu yangu? Kwa sababu unyanyui jimu, ufanyi chochote, yani wewe nguvu zako tu zipo, unanyanyua mzigo ambao umewashinda watu watano, yani mzigo hata wa kilo 450 unanyanyua. Nguvu zimezipata wapi?
Ile ya utotoni kama kawaida nilikuwa napenda kufanya vitu ambavyo hawafanyi watu wengi. Kwa hiyo tukiwa tunacheza mpira tukiwa watoto, tuna wenzangu labda wanakuwa sita labda, alafu mimi kwa mimi na goalkeeper. Kwa hiyo magoli mbali kwa mbali. Basi nakata chenga wote mpaka nakimbia, nacheza wawili tu, wenyewe wanikaba huku na huku, mimi nakimbia speed. Hivyo ni zamani sana. Yeah.
So hizi nguvu huwezi jua zimepatoka wapi.
Hapana, sifahamu.
Na hizi nguvu kuna namna yote katika nyanja nyingine uliwahi kuzigundua kwamba una nguvu za tofauti, sio za kawaida?
Sikuwahi kujigundua, lakini tu nagunduaga tu najiamini. Najua tunajiamini sana basi, lakini mambo ya nguvu sikuwahi kugundua. Huwa nagundua tu kwamba najiamini, na pia ambacho nakifanyaga kingine, labda nikionaga watu wanapigana, nikipita sehemu wanapigana, huwa nasikia tu kwenda kuamlia, yani siogopi ni nani au nani au watu wamezingira watumia wanapigana, waache waache, msiamlie, basi huwa naingia naamlia. Hiyo nimefanya matukio zaidi ya 50 kuamlia hiyo.
Kwa mlia ngumi.
Watu wanapigana vinjema vya mtu, nikifika pale na waachanisha pale, si nguvu zinatokaga wapi, na waachanisha. Sipendagi kuona mtu anapigana mbele yangu. Ya, hiyo labda inaweza kusema hiyo
Haijai kutokea kukudhuru, maana kuna ile kwamba tukiongea ugomvi usiingilie, si na nini.
haijawahi kunitokea kwamba mtu nikazuia ugomvi, naambia wanaachanisha pale, hajawahi kunigeukia mimi. Hajawahi, nakuwa na hasira, yani nikisikia tu kwamba, na hata kupigana zamani nilikuwa napigana zamani na hasira, hata saizi nitaka kufanya ni kitu labda ambacho labda kuachanisha, zamani hasira inakuja tu, hasira automatically. Ikija hasira ndio naenda sasa spidi sana kuachanisha. Hiyo mara nyingi, mara mwisho juzi tu hapo.
Hujawahi kupigana.
Kupigana ugomvi mimi sipendi, ila tu kwamba kuachanisha hiyo, au mtu anataka kufanya na muachisha, acha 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 hivyo.
Bana, umewahi kuwa unashuhudia ugomvi wa watu wanachanisha wewe?
Nishashuhudia mara nyingi hata ofisini pale wanaweza kaja watu wakaanza vurugu, yeye anakuwa wa kwanza, sasa anastahili kuona vurugu zinatokea. Yes.
Kwa hata kama watu wakawa na nguvu kiasi gani na watawanya.
Anatawanya, lakini pia ni mtu ambaye ana hekima sana na hapendi ugomvi, ila ana hasira. Lakini hasira zake hazitumi kufanya yeye ugomvi, ila hataki kuona mtu anaonewa.